Kushirikiana katika sekta ya afya na kilimo na pia kufungua fursa mpya za ushirikiano. Akizungumza katika ziara yake katika taifa hilo, mkuu wa mawaziri hapa nchini Musalia Mudavadi amedokeza kuwa mikataba hii inapania ni wiradhi kudumisha zaidi ushirikiano wa muda mrefu wa mataifa haya mawili. Mudavadi amelishukuru taifa hilo kwa kufadhili elimu ya wanafunzi wapatao 200 kutoka Kenya nchini humo kila mwaka. Kwa upande wake, waziri wa masuala ya kigeni katika taifa la Hungary Peter Szijjarto amesema kuwa mikataba hiyo pia inajumuisha kuboresha shughuli za kiusalama ili kurahisisha utekelezwaji wa makubaliano hayo.
Let's join me for an official photo.
Thank you. We have also just signed two memoranda of understanding, one in the field of education and the other in the field of agriculture. These are very important to both of us. Hungary is an important partner to Kenya in the education sector, and I take this opportunity, Your Excellency, to appreciate the government of Hungary's support for the 200 scholarships offered to Kenyan students annually by and through the Stipendium Hungaricum program. We really appreciate, and last night I had an opportunity to meet some of the students.
Hungary is supporting Kenya in this regard. We have carried out programs in an amount of 650 million forints in the field of education, agriculture, to develop and provide opportunity to develop social, educational, agricultural programs. People in Europe and also in Africa, they are all interested in peace. We are interested in supporting the peace efforts of President Trump. Hopefully, in the upcoming days in Saudi Arabia, the negotiations are going to result with good success and we can get back to reasonable thinking.
Nalo ongezeko la